Baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani zao wa jadi Simba, Yanga leo hii wanashuka tena dimbani wakiwa wenyeji wakicheza dhidi ya JKT Tanzania katika mechi inayotarajiwa kali na kuvutia kutokana na sababu kadhaa. Mojawapo ni kuona kwamba je, Yanga chini ya mwalimu wa Argentina Miguel Gamondi itaendeleza kasi yake, itaendeleza rekodi ya kuhakikisha lango lao haliguswi, wavu wao hauguswi, na je, itaendeleza rekodi yake ya kupata matokeo kwa 100% hadi kufikia sasa? Ndio, lakini wakati huo huo tukijiuliza kwamba je, JKT Tanzania wataendeleza kile walichokionyesha katika mechi iliyopita ambayo walishinda kwa ushindi mnono wa mabao 4-0? Yote hayo yatatokana na kile ambacho walimu wa timu zote mbili, Hamadi Ali huyu kocha wa JKT Tanzania dhidi ya Mwargentina Miguel Gamondi, lakini pia juu ya namna wachezaji wao watakavyotekeleza mipango kazi ya walimu. Ikumbukwe Yanga wanashuka dimbani kwenye mechi hii wakiwa na ari kubwa zaidi. Tayari wameshacheza mechi tano, kwenye mechi tano hizo walizocheza Yanga wameshinda zote. Kwa lugha nyingine wana pointi 15. Pointi 15 kutokana na mechi tano ni ufanisi wa 100%. Lakini Yanga kwenye mabao ndipo hapo wanashikilia rekodi yao binafsi na pengine katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu wameshafunga mabao 9, hawajaruhusu bao lolote. Kiwango hiki cha ufanisi cha kushinda mechi zote katika mechi tano za mwanzo wa msimu bila kuruhusu bao ni rekodi, kwa sababu kwa kuanzia mwaka 2010 2011, msimu wa 2010 2011 mpaka kufikia sasa kwa msimu huu 24 25 hakuna timu nyingine iliyowahi kufanya hivi, kwa maana kwamba kushinda mechi zote tano za mwanzo wa msimu ikiwa haijaruhusu bao. Hata Yanga yenyewe msimu uliopita chini ya Gamondi mwenyewe huyu huyu akiwa ndiye kocha mkuu wa Yanga, katika mechi tano za mwanzo wa msimu Yanga ilifunga mabao 15 ikiruhusu mabao mawili. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kutoruhusu bao ni rekodi ya misimu zaidi ya 10 tangu msimu wa 2010 2011 mpaka kufikia sasa. Sasa je, ukuta wake chini ya nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha msaidizi Dickson Job, kuna Ibra Baka, kina Shadrack Boka mabeki wa pembeni, Kouassi Attohoula Yao, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage wataendeleza kile walichokifanya katika mechi tano zilizopita kuhakikisha wanabaki kwa salama. Na kwenye eneo lao la ushambuliaji, vipi kuhusu Prince Mpumelelo Dube, Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Clement Mzize Walid wataendeleza makali pamoja na Jean Baleke kuhakikisha wanaongeza idadi ya mabao kutoka 9 walionayo. Hakika Yanga wanakwenda kwenye mechi hii wakiwa na rekodi nzuri sana, tena kwenye mashuti wakiwa wao mpaka sasa Yanga wameshapiga mashuti, tunasema shots, wamepiga mashuti 59 katika mechi hizi tano walizocheza, na katika mashuti hayo 59 mashuti yaliyolenga lango ni mashuti 36. Maana yake ni nini? Unapata kuna kitu kinaitwa shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kwa kulenga lango. Kupiga mashuti 36 yaliyolenga lango kati ya mashuti 59, maana yake hapa unagundua kwamba shooting accuracy ya Yanga, shooting accuracy ni 61%. Lakini shooting accuracy, kupiga mashuti ya kulenga shabaha pekee yake haitoshi. Vipi kuhusu mabao na kuona namna gani wanabadilisha hizo nafasi kwa mabao? Tunasema goals conversion rate. Goals conversion rate, goals conversion rate ya Yanga, kwa sababu wamefunga mabao 9 baada ya kupiga mashuti 59, tukizidisha kwa 100 hapa utagundua kwamba ni around 15%. Yaani uwezekano wa Yanga kubadilisha nafasi inazotengeneza kuwa mabao ni 15%. Hapa shooting accuracy tuliipata kwa kuchukua mashuti 36 waliopiga yakalenga lango, chini mashuti 59 ambayo ni mashuti yote waliopiga, unazidisha kwa 100, ndipo tulipata 61%. Hii ni Yanga kufikia leo hii, lakini wanakwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Wao JKT Tanzania hivi sasa wanashika nafasi ya 7, ikiwa imecheza mechi 7, ilichofanikiwa kupata ni pointi 10 ambazo kimsingi walitakiwa wawe na pointi 21 kama maximum points, kwa sababu mechi 7 ukishinda zote unatakiwa uwe na pointi 21. Maana yake ni nini? Maana yake performance yao, kiwango cha ufanisi kwa kuwa na mechi na pointi 10 kati ya 21, tukizidisha hapa kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi, utagundua kiwango chao cha ufanisi ni takriban asilimia 48. Yes, asilimia 48 ndio kiwango chao cha ufanisi hawa JKT katika mechi hizi saba. Washika nafasi ya saba. Hivi kuhusu mabao, bao saba wakiruhusu mabao matano, wana goal difference GD ya mabao mawili. Sasa kwa mechi saba kufunga mabao saba, maana yake wanafunga bao moja katika kila mechi, kila baada ya dakika 90. Na tena wamefikisha idadi ya mabao baada ya mechi iliyopita kushinda mabao 4-2 dhidi ya Tabora United. Hapo kabla walifunga mabao matatu tu. Kwa hiyo JKT Tanzania wanakwenda kwenye mechi hii wakiwa wameamka. Safu yake ya ushambuliaji inatekeleza vyema majukumu yake. Ikumbukwe miongoni mwa wale walicharuka sana katika mechi iliyowezesha kupata ushindi wa mabao 4-2 ni pamoja na nahodha wa zamani wa Simba John Bocco, alifunga mabao mawili. Lakini kuna striker Edward Songo naye alifunga, pamoja na kiungo Saidi Juma Ndemla naye alifunga. Je, makali yale walionyesha dhidi ya Tabora United vipi watakapokutana na Yanga ya kina Ibra Bacca? Bila shaka ni swala kusubiri kuona, kwa sababu wanao wachezaji wenye uwezo wa kuleta matokeo chanya. Kuna Ramadhani Shiza Ramadhani Kichuya kutokea pembeni, lakini wakiwa na John Bocco, mabeki wao tunazungumzia hapa akina Katanga. Yanga baadhi ya nyakati kwenye mechi hawaoni tabu kwa timu ya pili, ali mradi wapate matokeo wanayohitaji. Walionyesha hivyo katika mechi ya watani wa jadi walioshinda 1-0 dhidi ya Simba. Kuna nyakati waliamua wao kubaki kuwa timu ya pili, Simba ikiwa timu ya kwanza. Ndio maana mpaka mwisho wa mechi wao walimiliki mpira asilimia 54, Simba 46. Wametoka kupiga mashuti 8 dhidi ya Simba, manne yakilenga lango, wao wakipiga mashuti 6, matatu yakilenga lango katika mechi ambayo mwisho wa siku wakashinda 1-0. Wakati mwingine Yanga haishindi tu kwa sexy football, kwa soka la kuvutia, pasi nyingi, la hasha. Panapobidi inashinda kwa mipira ya kutenga, alimradi kupata matokeo chanya. Imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC katika mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kwelikweli. Wao walipiga mashuti 10, KMC mashuti 8. Matano yalilenga lango ya KMC, manne yalilenga lango. Yanga ikaondoka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na beki wake Ibra Bacca. Mechi dhidi ya Ken Gold ni mfano mwingine, haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Yanga walishinda bao 1-0. Mechi dhidi ya Kagera Sugar ya kwanza kwao walishinda 2-0. Ilikuwa na ushindani mkali, lakini walitengeneza nafasi nyingi wakipiga mashuti 8 ya kulenga lango, Kagera Sugar wakipiga shuti moja la kulenga lango, lakini wakaibuka na ushindi wa 2-0. Dhidi ya Tabora United walishinda 4-0. Ni Tabora United ambao JKT wametoka kuwafunga nao mabao 4-2. Mwenendo huo wa Yanga kama watetezi katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa wametoa ubingwa mara tatu mfululizo, utaakisi nini katika mechi ya leo dhidi ya JKT Tanzania? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.